Salaam ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemwagiza Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha Dr. Silvanus Likwelile kuanza mara moja mchakato wa kuhakiki wale wote wanaokwepa kodi wanachukuliwa hatua za kisheria. Rais Magufuli ametoa maagizo haya katika ziara yake ya ghafla aliyoifanya kwenye Wizara ya Fedha jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, hii hapa ni hali halisi ya ziara hii ilivyokuwa.
Jamani, hamjambo? Naibu katibu mkuu yuko habari yako mama? Ameenda wapi? Ah, ameenda lini? Haya, ameenda lini profesa?
Ameenda this week lakini anarudi leo usiku.
Atarudi leo. Haya. Hapa ni nani? Jamani, hamjambo? Habari za shule? Wewe unaitwa nani? Ah, unahusika na nini?
Specialist
Ah, wewe hujambo?
Naitwa Linus Patrice.
Marhaba, jambo. Halo, habari yako? Halo, habari yako?
Jambo si salama kabisa.
Habari za shughuli? Ah, nashukuru sana.
Karibu sana Wizara ya Fedha.
Habari za kazi?
Salama, tunashukuru.
Haya bana.
Endelee.
Nashukuru. Naruhusiwa kusaini kitabu chako.
Karibu sana.
Haya. Basi. Mbona una wasiwasi wewe na hiyo katibu wala usiwe na wasiwasi. Haya.
Karibu sana.
Kwa hiyo hiyo ofisi inahusika na nini?
Hapa ni idara ya bajeti, ni section inayohusika na wizara pamoja na taasisi za serikali.
Shughuli. Hapa ndio kwa naibu waziri.
Hapana, ni hapa mbele hapa. Kuna
Hata kama kamishna. Hapa nani hapa?
hapa ni maafisa wa bajeti.
Jamani, hamjambo? Haya, habari zenu? Marhaba, mjambo. Ndio maana nimekuja hapa, singekuuliza Unatusikia? Mimi ndio principal yako. Watu waseme hawa.
Pale nilipokuwa pale, yuko mle ndani.
Ah, anaitwa nani?
Mama Arubina Msuri.
Msuya.
Murusuri.
Kurusuri. Na hapa
Murusuri.
Hapo alikuwa anakaa Kiondo.
wengine wako wapi? Huyu wa hapa yuko wapi?
Huyo hapa ametoka.
Wa hapa ametoka eh. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Frank Mjama.
Ah, unashughulika na nini?
Nashughulika na mambo ya budget.
Wa hapa ndio hayupo, anaitwa nani?
Huyo anaitwa Boniface.
Boniface. Wa hapa naye hayupo, anaitwa nani?
Huyo anaitwa Eliamani.
Humjui?
Anaitwa Mbuzi.
Elia Monesi naye hayupo. Wa hapa naye anaitwa nani?
Anaitwa Beda.
Beda naye hayupo. Ehe, wa hapa naye hayupo, anaitwa nani wa hapa?
Anaitwa Fred.
Kwa hiyo ambao mpo humu ndani, sogea tu wewe, wewe mtu safi sana, njoo wewe. Ah, nakusumbua. Njoo bana, njoo rafiki yangu, hata kama nakusumbua lakini njoo. Ujambo bana, wewe ndio bosi wao. Sogea hapa basi. Ah, that's very good. Nimefurahi hii wizara angalau ina consider watu walemavu bana. Naomba tupige picha wote mara hapa. Moja ninyi tupige picha. Haya, tupige picha hapa. Hebu nipige picha na hao. Hongereni sana. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Frank Mjama.
Na wewe? Safi sana. Ila sasa wengine wote hawapo. Wameenda wapi? Na wewe ndio bosi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 hawapo. Wameenda kunywa chai. Haya. Basi nilikuwa nazunguka pale Ikulu na natambulishwa maeneo mbalimbali ya Ikulu. Sasa nilipofika kwenye geti nikaona nichomokee hapa Wizara ya Fedha kwa sababu ninajua hii wizara Ndiyo wizara muhimu kwa ajili ya uchumi wa nchi yetu, na nilitegemea labda baada ya uchaguzi hivi hata viongozi wa wizara sitawakuta wamo, inawezekana nikawakuta labda hata hawapo. Yale masuala ambayo hayatakiwi kusamehewa kodi, wasisamehe kodi yoyote kuanzia leo. Watasamehe tu yale ambayo yanahusika, ambayo yako kwenye mkataba labda na wafadhili na kadhalika. Yale mengine wayaache tu, hakuna kusamehe. Lakini la pili, waimarishe swala la ukusanyaji kodi, na hasa kwa wale wakubwa wakubwa wanaokwepa kodi, wanaopitishia bandarini na kadhalika. Na nimemwambia katibu mkuu na wataalamu wote washirikiane na TRA katika kuhakikisha kwamba wanakusanya mapato ya kutosha, si mapato kwa watu wanyonge wanaouza vitumbua, kwa sababu Tanzania pamekuwa na tatizo moja, wanaouza vitumbua, wanaouza vinguonguo huko chini ndio wanahangaishwa kulipa kodi, wale wakubwa wakubwa wanakwepa kodi. Sasa nimeona tuanze na step ya kwanza ya kushughulikia wale wakubwa wakubwa kulipa kodi.